Kuna watu yahi miskini wana na timetable, tarehe fulani ndo waweza kuswali siku fulani, yani zile deti za mwezi ukiwa juu utafikiri watakufunga Ayyamul Bidh mpaka wategee. La, haitakiwi. Kama una mume husononeka wewe akija msikitini, la, haitakiwi. Ule mmoja alikwenda kwa shekhe akashtakia, mbia shekhe, mimi mke wangu bwana, sura ninavyofanya, sura ninavyomuelezea, sijui hata nifanye nini. Akamwambia siku fulani una darasa la wanawake, mwache aje. Basi shekhe siku hiyo kwenye darasa akaelezea elezea, kisha akaelezea faida ya kulala mume na kulala na mkewe na mke kulala na mumewe. Bwana, hichi kitendo msikione namna hii tu, hii ni kama umeua Yahudi. Unapofanya tendo ni kama umeua Yahudi, ukifanya mara pili Mayahudi wawili kumbe ina thawabu. Siku hiyo aliporudi nyumbani akamwambia mkewe, akamwambia mume, mume wangu bwana shekhe mtuambia kadhaa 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 kadhaa. Sasa mimi nataka twende tukaue Yahudi. Basi wakaingia wakaua Yahudi. Wakitoka kidogo mke amwambia tena, mume wangu kuna Yahudi mwingine hapo. Akitoka mume wangu, akitoka mume wangu. Au yule mwanamke akamwambia, hey, hata upanga Saidina Ali haukuua namna hiyo. Utakuwa wangu. Basi wewe ona sasa tutaua na Yahudi na wasiokuwa Yahudi, tutaua mpaka Waislamu wewe. Tukapumzike. Sasa unaona matatizo yako, kuna watu maskini huwa hawana namna ya kuweza kuelezea. Na niwape faida, ni moja katika kitu cha kumilikiana sana, umfanye mwendani wako mpaka sasa yani aogopa, yani bakanani, mume na mke wataka wabakane, na hakuna dhambi, hakuna dhambi. Na mke wangu namuonesha hili, namuonesha hili, mke wangu bwana, leo nimekula pweza, basi hapa mimi nataka hata kama ni witri raka moja tu, kama siwezi kupata raka 11 ngaa raka moja. Hata wetu mmoja siku moja aliniuliza, ustadh, kama mke wako amelala lakini amelala, yani amelala style style, wewe ukapatiliza, ambaye hakuna neno, hujaingia mahala pa makosa. Mtu kwa chake haulizwi wala hana makosa. Yani wewe chako yani ukatukua korosho zako ukala kwa kuketi, ukala, kuna zito haikukatazwa hata kula kwa kusimama, kwa sababu asli kuliwa kwake ni tafakuhi, si kula ni chakula. Unaomba mtu ukiketi kwa kukunda maguu nini utakula sunflower. Umenifahamu eh? Sasa umepata chance wewe hiyo? Baba, funga bao, haina neno. Lakini mke wangu alikuwa hataki mwanzo mwanzo. Hataki haimaanishi kwamba ni haramu. Ni yeye hajisikii, usimlazimishe. Lakini sasa wewe umeshindwa ufanye nini sasa? Na umepata, umeona hii ni leo ni siku ya Ijumaa, tutaka kusoma Suratul Kahfi, pango inaingia kwenye pango.